Jumapili, Fountain Gate Princess waliwakaribisha Gates Program kutokea Dodoma, ikiwa ni mwendelezo wa ligi ya wanawake. Princess walikuwa wageni wa mchezo huo licha ya kuwa ulipigwa kwenye uwanja wake wa nyumbani Tanzanite Kwaraa. Huku ulikuwa ni mchezo wenye hisia sana kwa kuwa ulizikutanisha timu zinazotoka kwenye taasisi moja ikiwa inatofautiana uongozi tu. Gates Program ipo chini ya Sports Academy na CEO wake ni Kelvin Shabani Kheri, wakati Princess ipo chini ya CEO Kidawawa Tabitha. Gates Program ni timu inayotokea kwenye msingi wa Girls Empowerment Through Soccer ambao unalenga kuwalea mabinti wadogo kwenye masuala mbalimbali ikiwemo soka. Hivyo ni sawa na kusema kuwa ulikuwa ni mchezo wa mtu na dada yake. Mbungi ilikuwa kali kweli kweli. Mkubwa alitaka kumuonesha mdogo kuwa yeye ni dada, huku mdogo naye akitaka kumuonesha dada kuwa yeye ameshakuwa mkubwa. Sikio halijawahi kuzidi kichwa. Dakika 90 zilitamatika kwa Fountain Gate Princess kuandikisha ushindi wa mabao 5-0. Nahodha wa Princess Aquila Gaspar na mlinzi wa Gates Neema Charles walizungumza kwa uchache baada ya mchezo huo.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo wetu wa leo. Ni mchezo wa ligi, tumepata pointi 3 ambayo ilikuwa ni muhimu sana kwetu kulingana na chati ilivyo. Ugumu ni kwamba wao ni asilimia kubwa ni watu ambao tulianza ligi tunafahamiana, so ile kucheza kwamba mimi unamuweza, nimekuwa naye ndio ilikuwa shida, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu amekuwa upande wetu, tumepata matokeo. Hatuwezi kusahau kwamba kwa waweza, hapana, kwa anacheza vizuri kwa sababu nao walijiandaa kupata matokeo kama sisi tulivyojiandaa. Mwenyezi Mungu amekuwa upande wetu, tumepata alama 3 na magoli 3 si haba.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mchezo wetu salama. Namshukuru Mwenyezi Mungu hatujapata injury yoyote. Kitu kingine, mchezo na mpira wa matokeo matatu, kufungwa, kushinda na kusuluhu. Yes, leo tumepoteza mchezo, haikuwa rahisi, mchezo ulikuwa mgumu, lakini tumepambana kadri ya uwezo wetu. Hapa ndo tulipofikia, ila tunapoendelea tutaenda kupambana zaidi.
Baada ya hapo, Fountain Gate Princess walianza safari usiku wake kuwafuata Yanga Princess Dar es Salaam, huku Gates wakirejea Dodoma kuwasubiri Simba Queens. Fountain Gate Sports Academy Morogoro ipo Nairobi nchini Kenya. Wapo huko kwa ziara ya michezo wakiwa na wachezaji wa Under 17 ambao wapo kwenye kambi ya Fountain Gate Sports Academy iliyopo Morogoro. Wakiwa nchini Kenya, vijana hao walipata nafasi ya kucheza mechi ya kwanza ya kirafiki dhidi ya St Anthony ambao ni mabingwa wa ligi ya vijana, na mchezo huo ulimalizika kwa sare ya mabao 2-2. St Anthony ni timu inayofanya vyema kwenye soka la vijana na wamekuwa wakizalisha timu za taifa kwa vijana wa Under 17 na Under 20 kwa miaka mingi. Baada ya sare na St Anthony, Fountain Gate walicheza mechi nyingine dhidi ya Kakamega High The Green Commandos na kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 kwenye mbungi iliyopigwa. Ilikuwa ni daraja la juu, huku kinda letu Charles Sospeter aliibuka shujaa wa mchezo kwa kufunga mabao yote mawili.
Safi.
Baada ya mechi hizo ngumu, Wachezaji walipata nafasi ya kulizunguka jiji la Nairobi na kupata nafasi ya kupita kwenye maduka makubwa kwa ajili ya kufanya shopping, na walijifunza kujitengenezea bajeti, kufanya maamuzi ya kifedha na kubadilisha fedha kwa umakini mkubwa. Farid Selemani, mmoja wa wachezaji wetu, alitupa picha halisi ya jinsi wanavyoishi wakiwa kambini kwenye ziara hiyo, akielezea uzoefu wake wa kujitegemea na alichojifunza kwenye safari hiyo.
Karibu sana bwana, karibu ndani kwetu. Hii ni Paris Station. Niko na ndugu yangu Amiri pale kama unavyomuona. Amiri Siraji. Huyo ni winga.
Karibu bwana, karibu sana.
Golikipa wa hapa anaitwa Mawe Elias Mawe. Umeona, unamwona anaweza kusema ni jini. Huku ndani kwetu, njoo, njoo, karibu, usiogope. Jisikie kama uko nyumbani. Hii ni mandhari ambayo ni ya kulalia. Tunapata burudani tukiwa hapa, tuna enjoy. Unaweza ukalala kesho ukaamka ukaenda kufanya vitu vizuri uwanjani. Twende nao. Twende nao. Hivi ni vyoo ambavyo tunavitumia. Unaweza kuangalia na unaweza kuona ni vizuri sana. Twende kwenye maakuli sasa. Huku ni sehemu ambapo kuna waandazi wazuri wa kula. Utamkuta Agustino, huyo anamuita Msomali, kule boda alikataliwa. Alikataliwa boda, ila hapa akakubaliwa na sasa anapika mayai yake kwa ajili ya kula. Ukimwangalia huku kushoto kulia, tunamuona rafiki yangu Amrabati Ashrafu ana makanga makuku ambayo leo sio wetu ametufanya yani tuwe bora zaidi.
Oya. Tunamwita mdudu Abdo.
Kwa hiyo wanamuhitaji amsema.
Mdudu Abdo.
Aha.
Abdo.
Kwa hiyo hapo tunampatia hata kimoja, sio?
Inaweza.
Inaweza.
Na kinyume chake ni ndio.
Okay. Na kinyume chake sahihi sana.
Ni ndio.
Asante sana kwa kufika.
Ehe, kwa mnakula na nini?
Hizi ni chapati pamoja na mayai, ila tumeweza kujiongeza.
Mm. Mm. Mm.
Kuna asubuhi ambayo tutaamshwa na mikate.
Mm.
Vile vile ile ni sehemu yetu ambayo tukimaliza mambo yetu tunaweza kupata chakula chetu kupitia meza hii.
Mm. Mm.
Hii ndio sehemu ambayo hapa atakaa Elias Mau, hapa atakaa Agustino, hapa atakaa Amiri, hapa atakaa Shrafu, na mimi ipo sita ambayo nipo hapa hapa nitajumuika nao.
Mm.
Siwaze, karibu tuje kula. Karibu, karibu sana. Karibu.
Kabla ya kuhitimisha ziara yetu nchini Kenya, tulipata nafasi ya kushiriki majaribio na kituo cha Nastich ambacho kimekuwa ni daraja kubwa la kuwatoa vijana Afrika na kuwapeleka Ulaya. Majaribio haya yalifanyika katika uwanja wa Mpesa Foundation Academy uliopo pembezoni mwa jiji la Nairobi. Vijana wetu waliopata nafasi ya kufanya majaribio hayo, kila mmoja alijitahidi kwa nguvu zake zote kuonesha kiwango bora, huku wakipita na vipengele mbalimbali ikiwemo ufundi wa mpira, ball control, kasi, uchezaji wa pamoja kwa maana ya teamwork, maamuzi ya haraka, uwezo wa kushambulia na kujilinda, pamoja na ustahimilivu wa kimwili na kiakili ndani ya uwanja. Katika awamu ya kwanza, vijana walifanikiwa majaribio ya ufundi binafsi ambapo walionyeshwa namna ya kudhibiti mpira kwa ufanisi, kupiga pasi kwa usahihi na mbinu za kufunga mabao kwa haraka. Kila mchezaji alipewa nafasi ya kufanya mazoezi haya chini ya uangalizi wa makocha waliokuwa wakitathmini vipaji vyao kwa umakini mkubwa. Baada ya vipimo vya ufundi binafsi, vijana wetu waliingia uwanjani kwa mechi za majaribio. Hapa waliweza kuonesha uwezo wao halisi kwenye mazingira yenye ushindani mkubwa. Walipangwa katika vikundi tofauti na kupangwa kushiriki katika mechi fupi za majaribio dhidi ya wachezaji wengine kutoka sehemu mbalimbali.
Katika dakika chache tu ndani ya uwanja, wachezaji wetu waliweza kutoa burudani ya hali ya juu, wakionyesha juhudi, nidhamu na uwezo mkubwa wa kusoma mchezo. Majaribio haya hayakuwa rahisi. Kila mchezaji alihitaji kuonyesha uwezo wake kwa 100%, huku wakijitahidi kuonyesha tofauti kati yao na washindani wao. Majaribio haya yalikuwa ya mafanikio makubwa kwa vijana wetu. Ziara hii si tu kwamba iliwapa nafasi ya kushindana na wachezaji wengine wa hali ya juu, bali pia iliwapa ujuzi, uzoefu wa kimataifa na motisha ya kuendelea kujituma zaidi. Tunaendelea kusonga mbele kwa vijana wetu. Huu ni mwanzo tu wa safari yao katika ulimwengu wa soka. Kama Fountain Gate Sports Academy, tunaendelea kuwapa msaada na fursa za kukuza vipaji vyao. Endelea kufuatilia safari ya wachezaji wetu na maendeleo yao baada ya majaribio haya. Kama elimu ni ghali, basi jaribu ujinga. Na sisi Fountain Gate Schools Dodoma hatutaki kabisa kujaribu ujinga, na ndio maana tulifunga safari hadi mkoani Iringa. Na licha ya kufahamika zaidi kwenye kutoa elimu pamoja na kusimamia michezo na hekima, mashabiki namba 1 wa Fountain Gate FC wameiunga mkono serikali katika kuhakikisha utalii wa ndani unafanyika, ambapo msafara wa mabasi 13 na wanafunzi zaidi ya 350 kutoka katika shule ya Fountain Gate Dodoma uliingia salama Iringa majira ya saa 3 usiku, wakianza safari saa 10 jioni Ijumaa ya wiki iliyopita. Safari iliyokuwa imebeba dhima ya kimasomo na kielimu, lakini zaidi kujifunza kwa vitendo mambo mbalimbali. Wakiwa Iringa, wanafunzi wamejifunza mambo mengi ikiwemo historia ya Chifu Mkwawa, asili ya jina Iringa na mambo mengine mengi ya kiutamaduni. Wakiwa makumbusho ya Chifu Mkwawa kwenye kijiji cha Kalenga, wanafunzi walipokelewa na mwenyeji wao Madam Anet na wakapata nafasi ya kujua historia ya mwamba wa vita Mtwa Mkwawa au Chifu Mkwawa aliyekuwa na wake 92 na watoto zaidi ya 300.
Naye chifu alikuwa na nguvu sana. Tukisema Mtwa, tumeambia aliitwa Mtwa Mkwawa, sawa? Neno Mtwa maana yake chief au tunaweza sema mfalme. So word Mtwa means chief, king. Haya, Chifu Mkwawa amezaliwa mwaka 1855, sawa? 1855. 1855. Then alikufa 1898. 1898. Okay? 1855 alizaliwa. 1898 alifariki, si ndio? Then alikuwa anaishi hapa hapa mlikofika leo, sio ndani ya hii nyumba. Kulikuwa na nyumba nyingine za udongo zilishabomoka, ndiko alikokuwa anaishi. Ila hiki kijiji mlichofika, this village we call it Kalenga. Kalenga. Tukisema Kalenga tunamaanisha kwenye maji mengi, kwa sababu mto Ruaha umepita ndani ya hichi kijiji chetu.
Ilikuwa ni safari iliyompendeza kila mwanafunzi, na huu ndio utaratibu wa Fountain Gate Schools kwenda mbali zaidi kwenye kuisaka elimu bora na nyakati zisizosahaulika kwa wanafunzi. Mpaka hapo tumefika tamati ya FGA TV. Tukutane tena wiki ijayo.